Tumefanya ni maandalizi yetu vizuri ni kwa ajili ya Azam. Kwa hiyo Mbeya City hadi muda huu tupo zetu ni okay zaidi kwa kupambana na nani ni Azam FC. Mbeya City sio timu ngeni kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Mbeya City imejipanga vizuri zaidi. Bila shaka kama uliangalia hata ni mchezo wetu wa mwanzo tumeanza ni kwa mguu mzuri. Kwa hiyo wananchi, yani timu ya Mbeya City, staff ya Mbeya City imejipanga zaidi, yani kuwapa raha, yani sio wanambeya tu, ni Watanzania wote. Mbeya City ni timu kubwa, alafu na timu zoefu ndani ya ligi hii. Lakini vile vile ukiangalia hata mimi sio mgeni wa hii ligi. Kwa hiyo naiheshimu zaidi ni Azam FC, ni timu nzuri, ina walimu wazuri, imesajili vizuri zaidi na waheshimu. Lakini kwa game ya kesho hatumuhofii Azam. Sisi Mbeya City tumejipanga zaidi kwenye mchezo wa kesho kuondoka na point 3 tu. Mechi ni ya Fountain Gate, huwezi kulinganisha na game ni ya Azam. Tumeelewana nafikiri. Tumejipanga ni kwa ajili ya Azam. Yaani ile mechi ya Fountain Gate ndio tayari imeshakwisha. Sisi ni akili zetu muda huu, yani ni kupambana na timu bora nchi. Yani unajua sisi hatupendagi kuongea ni ukweli zaidi. Lakini timu ni Azam, ni timu bora, ni timu nzuri, ina kila design. Afu ukiangalia hii hapa game imezidi ugumu zaidi ni kwa sababu sisi hii hapa ni mechi yetu ni away. Sasa ndio maana nimekuambia mwanzo ile mechi ya mwanzo na mechi inayofuata yani tofauti zaidi kusema ukweli.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha mechi ya kesho tunapata matokeo mazuri. Ingawa mechi haitakuwa rahisi, lakini sisi kama Mbeya City tunaheshimu Azam. Tunajua kesho tutapambana nao tuhakikishe tunapata pointi 3. Kama wachezaji tumejipanga vizuri, ligi haitakuwa rahisi, lakini kama wachezaji asilimia kubwa na wachezaji asilimia kubwa wote wako tayari kwa ajili ya kupambana msimu huu ambao utakuwa ni mgumu, lakini kwa sisi wachezaji wa Mbeya City tuko tayari, tunajua kabisa tutafuata maelekezo ya mwalimu na maelekezo ya viongozi kuhakikisha timu ya watu tunaiweka katika sehemu salama. Kwanza niseme sisi kwanza hakuna mabadiliko makubwa sana, lakini kwa mechi zilizopita siwezi kuzungumza sana na mechi zilishapita, lakini sisi focus yetu ni mechi ya kesho. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri zaidi kwa sababu tupo na mwalimu imara sana Malale Hamsini, ametufundisha vitu ambavyo tunajua kabisa mechi ya kesho itatusaidia kupata pointi 3. Kwa hiyo tupo tayari na tunamsikiliza muda wote, na imani kesho mashabiki waje kushuhudia mechi nzuri, washuhudie na timu yao inapopata pointi 3. Kwanza mimi niwakaribishe mashabiki wote waliopo jiji la Dar es Salaam hapa, pia nje ya jiji hili, wa Mbeya City waweze kujumuika na sisi, waje kuisupport timu yao, na timu yao ndio hii hapa, hamna timu nyingine. Kwa waje kuisupport, waipe morali ya juu ili tuweze kupata pointi 3 kesho.